Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Ile siku uliyomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukampa maisha yako, ukamwamini kwa moyo wako, ukahesabiwa haki na ukakiri ukapata wokovu. Ulivyokiri kwa kinywa tu, siku ile ile ulipata wokovu, kwa sababu hapo kwanza tulikuwa gizani, tulikuwa watenda dhambi, tulikuwa tukifuatisha kawaida dunia hii. Kawaida dunia hii, dunia hii ina watu wanaotukana, ina watu wazinzi, ina watu waasherati, ina watu waongo, ina watu wezi, ina watu wauaji, na sisi tulifuatisha kawaida ya dunia kabla ya kumjua Kristo. Lakini siku ile ulipoamini, ulipomwamini baada ya kulisikia neno, ukamkiri kwa kinywa, siku hiyo hiyo alifanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. So alichokifanya ili usifanye tena dhambi au usirudie utu wa kale ukakuchakaza tena, ilibidi akupe zawadi ya Roho Mtakatifu. Yule Roho akae ndani yako akuongoze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Roho wa Mungu alitolewa kwetu ili awe kiongozi. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, atatufundisha yote ambayo Kristo alituambia. Atatoa kati ya yaliyo yake Mungu na kutupasha habari zake. Sema amen. Ndio maana kabla hujatenda dhambi unasikia hukumu kwanza kabla ya kuifanya. Yaani unasikia miguu inakuwa mizito kwenda kwenye dhambi, kwa sababu Roho anakataa usiende. Roho wa Mungu anahuzunika ndani yako unapokuwa una shetani amekujaribu ndani yako kwenda kutenda dhambi. Unaweza kuwa unawaza kwenda kuzini, lakini kadiri unavyojaribu kuchukua hatua ndivyo miguu inakuwa mizito. Kadiri unavyojaribu kwenda ndivyo unavyosikia hofu. Roho Mtakatifu anakuzuia, kwa sababu ili umpendeze Mungu lazima uishi maisha matakatifu, na maisha matakatifu ni pamoja na usafi wa mwili. Sema amina. Huo usafi wa mwili hatuzungumzia habari ya kuoga, ingawaje pia kuoga ni muhimu. Sema amina. Sema amina. Tunazungumza habari ya kulinda hekalu. Biblia inasema au hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala si mali yenu wenyewe? Yaani huo mwili ulioko nao pamoja na fahari yake na uzuri wake na upole wake na ukali wake na ukorofi wake, sio mali yako mwenyewe. Huo ni mwili ambao una umiliki wawili, wewe na Roho Mtakatifu. Anasema hilo ni hekalu ambalo Roho Mtakatifu anakaa. So kama hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu linatakiwa kuwa takatifu. Sema amina. Hekalu linahitaji kuwa safi, lisiwe na uchafu, lisiwe na jambo lolote linalochafua hekalu, ili Roho Mtakatifu aendelee kukaa. Lakini ukiwepo uchafu, Roho Mtakatifu ataondoka, utabaki peke yako, utakaa kwenye hiyo nyumba mwenyewe. Maana yule uliyepewa akusaidie, yule uliyepewa akuongoze, yule uliyepewa akushindie, ulifanya mambo yasiyofaa akaondoka. Amen. Okay, sasa tunda la Roho linaonekana kwa mtu aliyejaa Roho. Ndio maana Yesu anasema mtawajua kwa matendo yao. Hebu sema mtawajua kwa matendo yao. Yaani mimi naweza kumjua huyu ana Roho Mtakatifu, huyu hana Roho Mtakatifu, kwa sababu tunda la Roho linatokana na Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu. Roho Mtakatifu asipokuwepo halitaonekana tunda la Roho, bali itaonekana matendo ya mwili. Amen.
Amen.
Okay. Basi turudie tena. Turudie tena. Tunda la Roho. Okay. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo. Hebu sema tunda la Roho ni upendo.
Tunda la Roho ni upendo.
Sema tena ni upendo.
Ni upendo.
Nikuulize, unampenda jirani yako? Hebu salimia jirani yako hapo ulipo, mwambie nakupenda kwa jina la Yesu. Sijakusikia vizuri. Msalimie tena, mwambie nakupenda kwa jina la Yesu.